Mahali patakuweko na makomeo ya chuma na malango yake yatakuwa ya shaba. Atakayeingia hapa aguse walemavu hawa. Angalia hata waziri yuko hapa na milioni 5 zake. Je, mimi nimefanya nini? Mungu anisamehe.
Kwa kweli, yani kipindi cha mara ya kwanza hicho mama alikuwa na hali ngumu vibaya mno. Tulikuwa na vijumba viwili vya majani vya nyasi, vikawa viwili vyenye chumba kimoja sebule na chumba cha pili. Tukawa tunajazana wote hapo hapo, mama kimoja na si kimoja. Ina maana familia nzima tulikuwa tunajazana wote kwa pamoja, na tulikuwa wengi kwa kweli. Hiyo ilikuwa haipendezi kabisa, yaani mpaka tumefikia kuja tujenge hii nyumba ambayo ilikuwa ina vyumba vitatu, viwili na sebule hii. Yaani kwa kweli tuliona kama tupo mjini vile, kwa sababu tulikotoka ni kubaya vibaya mno. Hata mngekuja yani nyinyi wenyewe mngelia, yani hamngependezwa.
Wakati amekuja Isabela kwa mara ya kwanza sikuwahi kuonana naye, nilipata tu ujumbe kwamba kuna dada mmoja anaitwa Isabela amekuja kutaka kusaidia watoto walemavu wako hapa Lulanzi. Sasa katika kusaidia huko, nyumba wanayoishi ni mbovu kweli kweli, hawawezi kuishi kumudu kwa maisha yao na hali zao walizonazo. Nilipopewa taarifa hizo, kwa kweli nilijitahidi na mimi nione kwa mchango gani naweza nikasaidia ili walau ujenzi huo ufanikiwe. Sijawahi kumuona Isabela, lakini aliomba vifaa vya ujenzi kwa ajili ya ujenzi uanze, nikawa na supply na beba mwenyewe na gari yangu. Baadaye nakumbuka kipindi fulani akaja mkuu wa wilaya aliyopo sasa hapa wilaya Kilolo, akaja akanielekeza pia kwamba bwana, tunahitaji kujitahidi tu kusupply vifaa, usiogope kwa ajili ya huyo Isabela, hata sisi kama serikali tunalifahamu hilo. Kwa hiyo mimi nikaendelea kwa nguvu yote kufanya kila alichonielekeza, kwamba mafundi leo wanahitaji mbao, naleta, wanahitaji simenti kwa gharama zote.
Mimi kama kiongozi wa serikali tulipokea ujenzi wa nyumba hii kwa mikono miwili, kwa sababu hawa ndugu zetu wanaoishi na ulemavu walikuwa katika mazingira magumu kidogo. Kwa hiyo baada ya balozi wa utalii ndugu Mwampamba kuangalia hawa watu kwenye runinga, akaamua kuja kutembelea hapa. Alipokuja kutembelea, akaja akayaona mazingira wanayoishi, baadaye akaunganisha nguvu na wafadhili wenzake kwamba inahitaji wajengewe nyumba, na kweli muda mfupi mwaka jana, mwaka 2022 mwezi wa 5, mnamo tarehe ya 7 ujenzi wa nyumba hii ulianza. Kwa hiyo ujenzi uliendelea mpaka kufikia leo hii nyumba hii inakabidhiwa mikononi mwa familia hii ya wenzetu wanaoishi na ulemavu ikiwa imekamilika tayari. Kwa kweli tunashukuru Mungu na tunawashukuru sana hawa wafadhili kwa jinsi ya walivyounganisha nguvu zao mpaka kufanikisha jambo hili. Tunashukuru sana.
Namshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kutujengea hii nyumba. Sasa imekuwa nzuri, ina vyoo hadi bafu, sasa tunaogeaga huko huko. Ninamshukuru na dada Isabela, wametujengea hii nyumba, wameshirikiana na Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa ametujengea hii nyumba. Sasa tunalala pazuri pazuri kabisa, tunajisikia raha, tunakuwa na amani kweli. Zamani tulikuwa tuna nyumba ya majani inavuja tu, tunapata tabu kutembea na kulala.
Kikweli tuseme namshukuru sana ndugu yetu Isabela Mwampamba kwa kazi ngumu aliyoifanya, na tunasema Mungu amuongoze Pale upungua amuongezee zaidi.